103.3 Mbeya.
Stani.
Baba Bwakila.
Kwa serious bwana, mimi na hela ujue afu ndoto zangu sio kuishi Morogoro.
Wanataka uishi wapi?
Nataka nikaishi Marekani.
Ehe, haya niambie sasa.
Nauli bei gani?
Nauli saizi nadhani inafika milioni 3.
Milioni 3.
Eh.
Lakini nikienda kule kina Arnold hawa, Jack Cherry hawa, aliocheza Mbaki, si unawaona?
Sasa hapo inategemea.
Kutegemea vipi sasa?
Inategemea na bahati yako, unaweza ukawaona au usiwaone.
Mimi natoa hela mambo ya bati yanakuja vipi sasa nawe? Lakini wao wananiona.
Hiyo pia inategemea.
Wewe mbona kila kitu unategemea tegemea, mimi natoa hela cha ujinga, siendi basi.
103.3 Mbeya.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
Mkude.
No retreat, no surrender, the hard way.
Aisee, mimi nataka kupungua bwana.
Aliokuzuia usipungue nani?
Sasa sijui natumia njia gani ili nipungue.
Wewe unataka kupungua kivipi? Yani kuwa vipi kama unavyo mfano?
Mimi nataka niwe modomodo.
Kama nani?
Kama Dogo Janja au Yankila hivi.
Ah, kumbe. Unapajua Lugalo?
Lugalo napafahamu vizuri.
Wewe ukifika jeshini pale simama tu. Simama, mtu akija kukuuliza, mwambie kuna mtu kanituma.
Niseme Mkude ndo amenituma.
We, usije kutaja jina langu pale linacheo.
93.7 EFM.
Baba wewe.
Nipo kwenye mageresheni Bwakila nitakukolu.
Wewe upo kwenye manchi ya watu huko. Utaratibu wa nchini huku unaujua?
Aka, kuna utaratibu gani?
Kila Mtanzania anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa. Wewe upo huko unacho?
Ah, sijafanya mpango vipi?
Ndo urudi sasa uje ufuatilie huko.
Hebu niache bwana, kufuatilia vipi na mimi Mtanzania.
Bila kitambulisho tutakuja kukukataa utuseme sio Mtanzania.
We, natu unikata. We, Bwakila.
Baba,
Unajifanya unapenda penda ya Yanga sana. Sasa taarifa unazo au nikuache?
taarifa gani?
Boya we. Ndio maana kila siku nasema we boya.
Boya, lakini mimi Yanga damu.
Una habari kwamba Simba wanataka kunichukua nikacheze timu yao?
Ama kwenye game ya PlayStation. Wachani. Thubutu.
Sasa sema hivyo hivyo. Naenda kukaa namba 9 pale kiungo.
Ama kiungo cha pilau.
Bwakila.
Uncle Stan.
Umeona sasa kutega kwako shule mpaka inafikia hatua walimu wako wa darasa wanakuja nyumbani. Ona sasa walimu wako wale wanakuja.
Sasa mimi nitafanyaje anko bwana? Kwanza mambo ya kufuatana nyumbani kwenye sheria ya shule na mikataba ya halmashauri manispaa hamna. Kupenda sifa na yule mwalimu Antoni yule na mwenzie mwalimu Hassan. Sifa tu.
Sio kwa sifa, anaenda ndani kwanza jifiche watu jue tusikilize wanasemaje.
Nikajifiche.
Nenda kajifiche ndani.
Anko bora ukajifiche wewe.
Kwa nini sasa?
Mwenzani wangu pale umekufa.
Nini?
Nini? Nini? Unajua kuja kunipa pole. Mjomba.
Niambie.
Hivi watu wanavyoombaga dua mikono wanaelekeza mbinguni.
Aha. Ah.
Kwani Mungu yuko mbinguni?
Mungu yuko mbinguni.
Okay. We, South unaenda lini South Africa?
Nafikiri next week, lakini safari nitaenda England.
Tukienda safari twende wote.
Kwa nini?
Nataka tukiwa hewani.
Aha.
Nifungue mlango wa nyuma niende peponi.
Bwakila.
Mjomba.
Za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
Nauma.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hata juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
Nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako. Are you ready? Eti are you ready? Naam.
Acha upumbavu, uko wapi?
Niko kwa kina Dula.
Aba Ismail kutoka hapa naenda kwa kina Mchiro, naenda kwa kina Mogela ndo nije huko nyumbani.
Kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
zile dola 300. Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba? Anko? Mjomba? Ya, tanuaje hizi buku lako wewe?
Bwakila,
Mjomba,
mbali na wakoloni kuwauza babu zetu miaka hiyo,
kumekucha, kushakucha hivyo. Mimi nilikuwepo miaka hiyo.
walikuwa wanafanya kitu gani kingine?
Kitu gani kingine? Biashara.
Biashara gani?
Walipomaliza mababu zetu kuuza, wakahamia kwa mabibi zetu sasa. Anko, eti furufuru kabisa, mimi na miaka mingapi mimi?
Niambie. Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Alo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious Bwakila.
Au na miaka 91.
91?
Eti.
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
Umepata. Njoo tasahau.
Bwakila.
Baba.
Bwakila we. Unakaa kologa kama leo ile kuwasa bwana. Ha?
Nilikuwa nimelala.
1 jumlisha 1 ngapi?
1 11.
11.
Eti.
Chai umekunywa kweli?
Bado.
Haya, kachukue mkate pale na mayai mawili. Lakini yai moja umpe mamako na yai lingine umpe mdogo wako, sawa?
Yangu, hapo nitakula nini?
Kula nini pumbavu, kula 9 yalobaki. Bwakila,
Mjomba,
wewe hujaenda shule leo eh?
shule hamna leo, hamna shule.
Kwa nini?
La saba matokeo yametoka leo.
Kwa hiyo kama matokeo ya la saba yametoka, wanafunzi wa darasa la tatu hamwendi shule?
Kwenye mtihani wao walimu walituambia shule hamna. Kwenye matokeo tunaenda kufuata nini tena mjomba? Vitu vingi vya kujiongeza. Anko, ule ubabu alobaki jana uko wapi?
Bwakila, ubwabwa tena?
Ndiyo, ule niliouweka kwenye friji.
Ah, mimi nimeona utaisha, ikabidi nipike ubwabwa mwingine nikachanganya humo humo.
Ndiyo maana sahani imejaa hivi.
Alafu wewe kumbe umeanza kula.
Njaa haina baunsa mjomba.
Unasemaje?
Chukua kilicho chako kabla ya muda wake kuisha.
Bwakila,
Mjomba,
unasoma ndoto yako baadaye unataka kuja kuwa kama nani?
alo cha kumwomba Mungu anijalie nisije kuwa kama
103.